Ndugu waandishi wa habari, ndugu wakurugenzi, kama tunavyojua Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kama sikosei, kuna maradhi yamezuka, maradhi ya macho yanajulikana kwa jina la kitaalamu red eyes, maradhi ambayo sasa hivi kila unakopita mitaani unamkuta mtu kavaa miwani meusi, si kwa kutaka, ni kwa sababu ya kuumwa na macho. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, utafiti umefanyika kwamba kuonyesha kwamba Zanzibar maradhi haya yapo na watu wengi huko mitaani yameweza kuyapata. Ndugu waandishi wa habari, maradhi haya ya macho au red eyes yanasababishwa na virusi maalumu ambavyo virusi hivyo vinaweza kumwambukiza mtu mwingine. Ndugu waandishi wa habari, mpaka hivi sasa kwa mujibu wa taarifa rasmi za Wizara ya Afya, watu takriban 4500 tayari wameripotiwa kupata maradhi haya ya macho. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu, uambukizaji wa maradhi haya yanaweza kuenda siku 10 hadi 12 ambazo mtu anaweza kuugua maradhi haya. Ndugu waandishi wa habari, maradhi haya inathibikiwa kama yalianza katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania bara na sasa yameanza kuingia Zanzibar. Uthibitisho wa maradhi haya tayari upo, kwani watu wengi wanaugua maradhi haya. Kama nilivyosema, maradhi haya yanasababishwa na virusi ambazo vinaweza kumwambukiza mtu mwingine. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taarifa za wataalamu kwamba maradhi haya hayana dawa maalumu ambayo unaweza ukatibiwa kupitia ambapo utapata maradhi haya. Lakini wataalamu hao wamesema kuna precaution ambazo mwananchi anatakiwa achukue ili kuchukua tahadhari dhidi ya kuyapata maradhi haya. Ya kwanza, kuwa na usafi wa mikono yako, kuwa unaosha mikono mara kwa mara. Ya pili, kuepukana ile mwingiliano na mtu aliyeambukizwa maradhi haya ili asikupate. Lakini la tatu, kuweza kunawa uso mara kwa mara pindi anapokupata maradhi haya. Kwa hivyo hizo ni tahadhari kwamba za usafi na kukimbizana kuambukiza, kwa sababu ni maradhi yanaambukiza. Lakini kuna dalili za ugonjwa huu. Mtu mwenye maradhi haya utamjuaje? Mifuniko yake ya macho itaanza kuvimba, macho yake yataanza kuwa mekundu, macho yake yataanza kumwasha na kumuuma. Atajua tu mtu huyo kama macho yangu hayako sawa, hayaendi vizuri, kwa maana tayari umeshaambukizwa maradhi ya macho, kwa hiyo utajua unaumwa. Lakini mbali na dalili ya ugonjwa huo, wataalamu wanasema tunazo tabia kwamba unapoumwa na macho utaambiwa ukatafute mafuta ya breki, ukatafute sijui mti gani. Wataalamu wanasema hizi dawa za asili ambazo tumekuwa tunazitumia si dawa sahihi za kutumia katika maradhi ya macho. Lakini kadhalika, nenda katika kituo cha afya, utapojigundua una dalili hizo, utapewa ushauri sahihi wa kitaalamu ambao utapaswa uchukue.